Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo mtandaoni bwana ni kuhusiana na haya yametokea baada tu ya Harmonize kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hii ni posti inamuonyesha yeye akiwa behind the scene wakiwa na shuti video mpya kabisa kule Canada. Kama unavyoelewa, tumeshakuletea habari nyingi sana kuhusiana na safari ya Harmonize kwenda Canada, kazi alizokuwa anazifanya, movement pamoja na business nyingine kibao za kimziki ambazo Harmonize alikuwa anazifanya huko Canada. Basi obviously utakuwa unakumbuka kwamba tulikuambia kwamba Konde yupo kule Canada na kuna msanii kutoka huko huko alimuomba kolabo katika, huyu ni msanii wa dancehall. Kwa hiyo katika nafasi ambayo Harmonize aliipata baada tu ya kumaliza show zake nne huko Canada, basi moja kwa moja aliingia studio na pia wakashuti kabisa video kabla ya Konde kurudi Tanzania. Na sasa hivi of course tunajua kabisa kwamba Konde yuko Bongo, japokuwa amekuwa kimya sana, lakini still Harmonize yuko Tanzania, na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha nne zikiwa zinamuonyesha akiwa yuko location huko Canada. Sasa picha ya kwanza kabisa ambayo Harmonize ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram, ameweka picha fulani hivi akiwa kama vile akiwa amechill na glasi fulani hivi ya kinywaji, alafu pembeni kule bwana kuna huyu bidada ambaye ana matatuu kweli kweli. Huyu dada ana tatuu nyingi, bonge moja la bidada. Naona huyu ni mzungu kabisa, inawezekana akawa ni mwanadada kutoka huko huko Canada, yani ni Mcanada, so ana tatuu mpaka kwenye mapaja by the way. So Harmonize alipoposti hii picha bwana, wabongo unajua hawana dogo, kwa hiyo wakaanza kutafuta kazi za huyu dada before alikuwa anajishughulisha na nini, huyu dada ni nani. Na wabongo bwana kweli hawajatuangusha. Watanzania bwana wameposti video ambazo zinamuonyesha huyu dada akiwa anafanya kazi zake huko before, yani kabla hata hajawa video vixen au kabla hata hajakutana na Harmonize katika hiyo production ya hiyo video. Ni kwamba huyu dada bwana ni wale wadada wetu waga huku Bongo hatuna, lakini kwa nchi ambazo zimeendelea kama vile Marekani, Canada na nchi nyingine wanaitwaga stripper, kama ushawahi kusikiaga hiyo, basi huyu dada bwana, hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo hii picha bwana imemake headline, maana wadau bwana wameposti video ambazo zinamuonyesha huyu dada akiwa yuko katika biashara yake hiyo, akiwa ana dance bwana, akiwa na dance kichwa chini miguu juu, anatanua miguu, anakata miuno, anaburuzika na nini, kwamba hiyo ndo business huaga anafanya. Lakini at the end of the day kwamba zote hizi ni biashara ambazo zinafanana, kwa sababu hawa wadada wanaofanyaga kazi hizi ndio hao hao sometime huaga wanatumika katika music video za wasanii wakubwa huko nchi za nje, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba huyu dada bwana anajishughulisha na hizo kazi, lakini pia at the same time anashughulika kama video vixen, na ndo huyu ambaye tumemwona hapo yuko na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu sana, lakini wabongo bwana wametuimpress sana baada ya kuona kwamba wameenda huko mitandaoni kumtafuta huyu dada ambaye amepiga picha na Konde Boy ni nani na anajishughulisha na nini. Kwa hiyo hapa kuna page wamekuja na hizo habari, wamekuja wameandika kwamba Rajabu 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 na kuita mara tatu. Umeona bwana, watu kama vile wanampa rai Harmonize asije akajichanganya akaruka na huyu bidada, au kama amesharuka na huyu bidada basi afahamu kwamba huyu dada business ambazo anazofanya ni nini. Kwa hiyo hapa kuna mtu amesema bwana, nyie huyu Nyadundo alipofikia basi anahitaji maombi yetu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, na hapa wadau wamekuja wameweka comments nyingi sana baada ya watu kuambatanisha picha ya Harmonize akiwa amepiga na huyu dada pamoja na video ya huyu dada ambazo huaga anazifanya kazi ambazo anazifanya huko Canada ni stripping. Kwa hiyo moja kwa moja watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, ukisikia wale waliokubuhu basi ndo huyo dada Konde kama amejichanganya kitamkuta kitu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kondoo kwa huyu jamaa hivi ndo vitu vyake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana maskini we mama mkwe wangu. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana ni huzuni hasa ukiswipe hiyo slide ya mwisho. Kwa kwamba bwana bwana huyu dada japokuwa anaonekana mnene lakini ni kibonge mwepesi. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kuna waliopinda, huyu amechanganyikiwa kabisa. Umeona bwana, yani kwamba huyo dada unavyomuona hapo unaweza kumuona mpole, lakini kwa video ambazo tumeziona akiwa yuko kwenye kazi yake ya kudance, mambo ya stripping na nini, basi lazima utabaki mdomo wazi. Bwana, kwa hiyo hapa watu wameziona hizo video wamekuja kuweka comments zao. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila mtu asiguse comment yangu. Kuna mtu mwingine anasema bwana da, bwana Yesu. Kuna bidada hapa anaitwa Maria Irona amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Mariam amesema kwamba bwana, mimi nilivyoangalia haraka haraka hiyo video nilijua ni Gigi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, unachukua chupa ya Hennessy unaishindilia huko. Kuna mtu anaitwa Jerome amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu ni mashalavu wa kizungu.
Kwamba amechangamka mno. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana dada hana, anasema kwamba dada hana doa, nilimpenda bure kiukweli. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila jamaa wa 94 anaiotea mishangazi kweli kweli. Mshikaji wetu amewini. Kuna mtu amekuja ku comment hivyo. Kwa mwingine hapa anaitwa Fadhila amekuja ameanza kwamba bwana uvivu wa kufulia mume, ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu hapa anaitwa Shebi YK underscore anasema kwamba bwana hapo unagusa kwa kidole unaruka sarakasi na kuvunja shingo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana ile tusi ya Wakuria Nyakibombo ndo ingekuwa jina la huyu dada. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kuna bidada hapa anaitwa Mariamu ameandika kwamba Mwarabu kapinda kweli kweli kwa babake. Ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini, kwamba anahisi huyu dada ukimwangalia vizuri unamuona kama Mwarabu, lakini ndio hivyo business yake ndio hiyo anayoifanya huko Toronto. Kwa mtu mwingine anasema bwana nimezoom sana ise. Nilidhania huyu dada ni diva. Kuna mtu hapa amemfananisha huyu dada labda ana muonekano, kutokana na muonekano wake anaonekana kama diva, lakini sio yeye. Kwa mtu mwingine amesema bwana dada sasa aliachwa kweli huyu dada, maana huyu jamaa asije akawa ameshamfanyia mambo ya udidi. Kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba watu wengi sana wamekuwa concerned na hii picha ya Harmonize akiwa amepiga na huyu dada. Wengine labda wanahisi labda huyu dada alikuwa yuko karibu tu na Harmonize from nowhere. Hapana bwana, hii picha bwana ilikuwa ni behind the scene, walikuwa wanashuti. Kwa hiyo watu wasije wakaspeculate kwamba Harmonize alikuwa na kuna jambo linaendelea au lilikuwa linaendelea huko Canada kati yake yeye na huyu bidada. Ni kwamba hii ilikuwa ni behind the scene photograph, walikuwa wako wanashuti. Kwa hiyo behind the scene kuna mtu akawapiga picha. Bahati nzuri imeona kwamba ni picha fulani hivi imepoa kinyamwezi. Kwa hiyo Harmonize leo akaamua kushare na mashabiki zake, ambapo ndo hivyo tena imeibua gumzo na wadau wamekuwa wakijiuliza kwamba Konde bwana, huyu dada alivyopost alikuwa anamaanisha kwamba ni nini kinaendelea. Kwa hiyo kama alikuwa ajui huyu dada kazi zake ndo hizo, watu wameposti hizo video huko mitandaoni kumhusu huyu bidada. So nitafuatilia kwa karibu zaidi. Nitakupa habari zaidi, detail nyingine kibao kuhusiana na huyu mrembo ambaye alionekana katika video hiyo na Harmonize. Tujue kwamba ni nani, anajishughulisha na nini kiundani zaidi. Nitakuletea lifestyle yake hapa hapa Trend TV. Nitaifuatilia kwa ukaribu ili niweze kujua at least hata profile yake ya Instagram anaitwa nani. So kwa hiki kitu ambacho umekiona bwana, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile kama bado hujasubscribe bwana, nataka nikukumbushe tu, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV on time. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.